Majirani, these ladies glammed the week. Let's talk why wameshine kama taa za jiji. First look ni kutoka kwa Phina. This flower detail dress is straight from the garden. I mean, pochi aliyochagua ina match na viatu, but the hairstyle, Phina looks amazing. Her skin tone is giving and the legs, hello. And next is Hamisa Mobetto. Kwanza kavaa kitenge, naomba tuzingatie. Hiki kitenge kina mshono matata kweli kweli. Ni off shoulder yenye maua decoration, lakini kwa chini kimetaradadi namna hiyo. Kakichanganya na kitambaa cheusi ili kukipa mvuto mwingine. Amepair na gold shoes and the accessories are given. We can agree kwamba huu mshono sio mgeni, but she has executed it very nice. Her second glam that had me wow ni gauni ambalo limeambatana na good news kwamba atafungua show ya Tanzania Fashion Festival. Mkato wa hili gauni na details zake zinapiga makelele ambayo not harmful but dangerous glamorous. Paula glammed our week akiwa kwenye bridesmaids duty, ila gauni lake as a bridesmaid was just a piece of cake, na gauni lake kama mgeni ndo lilikuwa keki nzima. This dress is very simple, halina mambo mengi. It's a dress that you can use, so it makes it a keeper dress. It can be used in so many more evening occasions, especially kama hutaki kupiga kelele kutokana na muonekano wako, you just want to be there, come and look good. Meanwhile, Kajala akachochea moto with a white dress yenye detail ambayo ina ua la silver pamoja na fascinator ambayo imefanya nguo ikapop zaidi, na kiunoni nguo yake ina details kwenda kwenye hips. And her second look as the guest has a very gorgeous color ina details za maua and beautiful fabric, I'll say, but she also looks glamorous in this look. Moving on to Nigeria, Hilda Baci baada ya kuvunja rekodi ya kupika jollof rice nyingi kweli kweli, hapa amevunja rekodi yetu ya wiki kwa kutupa gauni la pink la kuingia miaka yake 30. Hili gauni lina scream kwamba mbunifu na fundi wa hili gauni ana utulivu wa akili. Ukiangalia mpangilio wake wa details na mkato wake, it's a 10 minus nothing, but also the color is a win. Kwa skin tone ya Hilda, hili gauni limependeza na limepop maana yake. Haya ndo yale magauni we screenshot for memory and inspiration. And the styling is very smart. You don't need to wear everything. Mnaona hajavaa cheni, but the hairstyle is giving, kavaa hereni ambazo ziko simple. It's just a very good execution. Then this is her second look, the birthday dress that also had me wow. Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie this glams of the week, which dress is your favorite? Who has stole the show? Bye.